Tuonane milele, tuonane bandarini kule, tuonane milele, tuonane bandarini kule, tuonane milele, tuonane bandarini kule, tuonane milele, tuonane bandarini kule.
Maamuzi ya Mungu ni magumu kupokea, hili nalo ni gumu, japo tumelipokea. Oh, lakini hata hivyo utabaki kuwa Mungu, utabaki kuwa Mungu.
Kuna ibada hapa ya kumpumzisha ndugu yetu Frederick, na nitaomba kwamba tuvumiliane kwa sababu palipo wawili watatu, labda mwingine atafanya kitu ingine na ikukwaze. Nitaomba kwa unyenyekevu kwamba tuvumiliane, angalau tufanye ibada ya ndugu yetu kwa amani. Bwana Yesu asifiwe.
Mulembe mwesi, mulembe khandi, emubiranga orio olwokhwitsa mumasika kano. Olwabulano emwinjisinjia mwitala lino khuniaba yoliye nende niaba yelitala.
Frederick mwakharere mibayo ngala papa yo yakhabola, ngala omusiani yo yakhabola, emipira cholola chechenda mumatungu paka mumyasi ni Frederick.
Tafadhali wasichana ba Fred nende abana ba Fred, tafadhali mukholere alala mwesi. Abana ba Fred mumanye mbu basenyu baba batonyile nibasenyu baliwo, mukholere alala nabo, mulakholakho likhuwa mulababolere tawe. Naye khandi abasiani ba Fred mumanye mbu abana batonyile mungo muno nenywe lano samwana khubera Fred shaliwo tawe. Tafadhali mukholere alala.
Funu ali atukilinye nasa mukanisa yali anja mpaka yese ashesi khaburabu mane ndimukulira andi ndimukuyenda kata mundola nende ikademi tandile muno mwana efu yandekhere shibera kuyandekhere busibu nera nenangwa Rosemary Wate.
Msifu Yesu Kristo.
Daima na milele, amina.
Esie nabanjire khwibula bananga Gregory Kundu Weimi nende omusiani wa Fred. Nalatsia nalaba mubwimbikiti sana ngala khulunda abolile omba mwalimu lokhubera efise. Silikhuwa lya kwanza nilokhupira ifamily ya Bareka asante khwema nafwe khuchaka khulwala khwo mwana wefu nende khula nyanga ya Nyasaye amubukulile.
Lakalusilia ikanisa shinga mubere abaya balayi khu Fred, khurula niyenjira mukanisa yenywe nende khula nga Nyasaye amulangire. Toto bwene mubere mwemire nende Fred, mubere mumuleshere ta, mubere ambi ninaye. Nimetakho abetsa ba Fred, ninajua ni huzuni kwenu kupoteza rafiki wenu. Mmekuwa karibu naye, haswa kama mzee Joseph nende abandi bario, mbola poleni. Ninajua ni uchungu yule mtu ambaye mmekuwa karibu naye alafu akuache. Esie Fred imbola mbu abere omwana wefu mukhulundu, alamuwulire, nesie shinalasaya abana ba Fred nomba abana banje. Alala nende abana befu khutonyire mungo muno abasiani bataru. Nimuchama khukholera alala, Fred nabe nalwalanga, abere akhwikhasia nabola mbu, nikhuchama khutsirire khutirana. Kho khwakhalinda Fred niyakharulaho, mana khandi khulekhane tawe. Ndalababoli babolere abana ba Fred, male litala lia Bareka ni likhongo, chame mukhuwulire, mana khukholere alala nende litala. Khwalaba ambi ninanywe, buli lia liosi liosi liliwo likhunyalibwa khwalakhonyana. Shindi nende amanji ta, balia bosi bawulirekho Nyasaye aka.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Asifiwe tena.
Amen.
Khumera bananga mbu Silvanus Wenyi. Mbara nesi omwana mutiti mwitala muno. Shinza khutsia muburambi sana ta. Liamberi, ndenya khupira Nyasaye orio muno. Mwana wefu alwalirenje. Ni mara kwa mara, emberenje sana hambi ninaye. Khulondokhana nende kalabere natsunwa. Ata mwitala muno, ata musibitali, emberenje sana hambi ninaye. Mwana wefu yachaka okhulwala omwesi kwa khane. Nikhumwirakho musibitali, ngala mumanyire, daktari batema sana. Niyola abundu, obulwale obwo nibusitia sana. Ne khulwa bulano, benya batsie bamukholere operation. Bamala bamukholera, yetsakho, yapoa. Baada ye tsinyanga tsitaru, niyetsa niyanza khulira inda. Nikhutema khumusilikha, khumwira, nibacheka inda yeye, nibakhubolera mbu inda ibuloche. Nalaswa. Namalayo tsinyanga tsitaru, nacherera, nikhuba ninaye angano. Baada ye tsinyanga tsibili, yananga asubuhi sana niyambolera, "Mwana wefu, inda ino ishikhayile. Shiumakho shibakhole na St. Mary's yo tawe. Ikhali mungalusiekhoyo sa, khandi batsie bachechekho." Abana bamala bashughulikana, bamukalusia musibitali. Nikhwatsiayo, daktari nakhubolera mbu lano benyanga bapime tsifuko. Nemureba, "Omulwale aliranga inda. Ochechere wanyola mbu ne tsifuko?" Daktari nabola mbu khulondokhana ngala emulusi, khupime tsifuko. Khwamala nikhumulekhayo, abana nibaruma amapesa kenyekhana, nibalipa, nibamulasayo. Wakati huo tukamwacha huko, ambapo ni tarehe 28 mwezi wa 6. Kumbe walikuwa tu na yeye, hakuna chenye walikuwa wanamhudumia. Tulipogundua, tukaamua tumpatie transfer. Tukamfuta, tukamleta hapa. Tukaamuka na yeye asubuhi ya tarehe 2, tukampeleka Moi Referral. Tulipofika kule, wakampokea, Wakatuambia wanahitaji yule ambaye amekuwa na yeye akaweze kujieleza. Tukajaribu tukaeleza, wakaamua kumpeleka kwa ultrasound. Tulipofika kwa ile mashine, mimi ndio nilikuwa hapo ndani na yeye na madaktari. Walipomshughulikia, daktari akaniambia usitoke, kuna jambo nataka kuongea na wewe. Nikamtoa, nikarudi ndani. Akaniambia huyu mzee mahali walimfanyia operation ya kwanza waliharibu wakapita kwa matumbo, kwa hivyo matumbo yake imekuwa na problem, but tutajaribu tumtibu. Tukamwacha ameendelea huko na matibabu, wakamrudisha kwa operation ya mwisho. Sasa hiyo ni ya tatu. Ameendelea kukaa huko. Ilikuwa tarehe 9 wakaniita, nikaenda. Nilipofika kwa hospitali, tulikuwa na kijana yake mkubwa ambapo Sammy alikuwa sasa amechukua hiyo nafasi ya kumngoja huko. Nilipofika, ndugu yangu akanichangamkia, akanisalimia, akaniuliza nyumbani mnaendeleaje, watoto ni wazima? Nikamwambia ni wazima. Ya kushangaza, usiku ndugu yangu akaanza kuniambia ya kwamba tumpeleke nyumbani, ameona amepona. Tukakaa na yeye mwendo wa saa 6 hadi saa 10 akalala. Saa 1 akaamuka, watoto wakakuja, walikuwa na chakula, uji na chai. Ndugu yangu akaniambia, leo nitakula sana na usitoke, nilikuwa nakuhitaji ukuje ndiposa nipate vile ninakula. Nikampatia uji akamaliza, chai akamaliza, akaniomba mayai. Kwa bahati mzuri walikuwa wameleta mayai ya wagonjwa, nikampatia. Akaniambia wacha mwenyewe nishike, na akashika, akaanza kukula. Akaniambia niulize watu ya hospitali leo wameleta chakula gani? Nikamwambia mchele na maharagwe na cabbage. Akaniambia utanitolea tu supu na unitafutie chai nyingine. Kweli nikamfanyia hivyo, akakunywa, nikamtafutia chai. Hapo ni saa 8. Mwendo wa saa 8:30 akaanza kuongea kama mwenye analala. Akaniambia nimtoe manguo. Nikamwambia kwani kuna shida? Akaniambia nimekuambia nitoe nguo, sikumtoa. Na akaniambia kuja hapa. Nikasonga penye alikuwa, niamshe. Nikamwamsha. Na akaniambia tafadhali, tafadhali nakuomba nioshe nisiende kwa wenzangu nikiwa mchafu. Na akaniambia hata wewe nenda uoge, nimejua tunaenda nyumbani. Nikamuosha, nikaenda pia mimi nikaoga, kwa sababu kitu nilikuwa nimegundua sana kwa marehemu, alipokuwa akikwambia ufanye na ukifanya atakuwa na furaha. Sasa nilichukulia hiyo ni hali ya kawaida, nikaenda nikaoga.
Nikarudi. Akaniambia, "Nataka maji." Nikachota maji. Na akaniambia, "Moi, mwana wetu, ekhusandiye sana. Ekhusandiye, lakini ka Nyasaye." Na abana banje, nabala abana baye bosi amera. Nyambolera, "Bolera abana banje, ebasandiye sana, sana, sana." Ndabola mara khataru. Nyambolera, "Nemba nindabakosera, bandeshere. Lakini ebasandiye zaidi. Abana banje banyakhana." Nakalukhana nyamira. Nyareba mbu, "Oli?" Nembola, "Ee." Nyambolera mbu, "Omundu yesi yesi owakhonyanekho sa nabana banje khulwobulwale buno, emboleranga orio muno. Yesi yesi windakwasirekho, yandeshe." Nyamureba mbu, "Owulire?" Nembola, "Ee." Nyambolera mbu, "Bolera abana befu." Khuli nende omwana mukhana mungo muno alangungwa mbu Wetoto. Nabola mbu, "Wetoto nende ewe, nenywe abana befu abatiti, mutirane sana. Nibolera abana befu bandi, nemba nindabakosera, bandeshe." Nachinga omukhono nakalusia asi. Nyaruma amatsi. Ndashukha sa mbenje amatsi, neshindu shimbolera mbu, "Linga inyuma." Ndapindukha endi, nindola omusiani wefu yayera sa khabili, yakhola sa mbu, nalinga mwibati. Nanga khubasista, lubetsa nibambolera mbu, "Tumechukua sample, tunangoja majibu ya kumhudumia. Ijapokuwa endelea kumpatia maji." Ndirakho endi khushilifu, endola shilifu shino shakhema. Ndakalukha muofisi, ndabayibira, betsa. Lano wabukha nowundi. Lwetsa sa namulakho, nabola mbu, "Muniletee mukasi, muniletee kasi, muniletee kasi mbio mbio." Banza berukhana. Nesie mbe manyire mbu Fred afwire, ndema sa nebahika. Nibamala, nibanza okhureba. Ndabakho nende liruma. Ndanza okhubayibira nembabola, "Kwa nini mnashughulikia yule mtu mwenye ameshatuacha? Kwa nini saa hizi ndio mnaona kumshughulikia?" Nibareba mbu, "Umejuaje ameaga?" Nubale undi yali awo, nabola, "Si huyu ni mzee amekufa." Nibamala sa nibarula khunzu oyo, nenzia, nimukasia tsimoni. Lakini yatong'a sa nalinjire mwibati, yatong'a sa. Khesie ndikho neshibera, ngosie omwitsa wanje. Ngosie mwalimu wanje wamberenjekho mashauri. Ndenya khubolera abana ba Fred khuniaba yanje. Obuchamani bwanje nende omwoyo kwanje kubere khusenywe. Ndalaendelea khuba nakwo khwinywe. Ne mumanye mbu papa wenu afwire. Obululu bwowuliro esie mbulire zaidi. Murio muno sana abaleka. Mwaberenje hambi ninafwe sana wakati wa mzee amekuwa akigonjeka. Kwa yote, namshukuru Mwenyezi Mungu. Mzidi kumwombea. Kanisa, asante sana. Mmekuwa na sisi wakati wa kugonjeka kwa ndugu yangu, hata kule kwa hospitali mlikuwa mkishirikiana na sisi. Mwenyezi Mungu awape amani.
Ni mimi kwa majina naitwa Eliza. Mimi ni mama Blessing.
Mimi nashukuru huyu Mungu umbali ametoa huyu mtoto wangu tangu utotoni hadi wa saa hii. Na ninaomba Fred mahali amelala anibebee mkono jinsi Kara alibeba mkono na mtoto akafika Malako. Jambo la pili, nilikuwa hospitalini kama nimeenda kuona mshemeji yangu na mtoto, akaniambia mambo yake. Ni jambo la kwanza aliniambia kwake hana nyumba mbili wala tatu. Nyumba yake ilibaki nyumba moja. Haina mtoto wa Mary wala mtoto wa Karo wala mtoto wa nani. Na watoto wangu, wakati Mungu atanitoa hapa duniani, na mtoto yoyote mwenye atajikagua aseme yeye ni wa fulani, shauri zake. Ilibidi niwaambie kwa sababu aliniambia. Jambo la pili, akaniambia huyu mtoto ambaye uko naye huyu wako, ungechukua nafasi uniletee na nikuingizie kwa marafiki zangu Abaleka, ambapo ni mashemeji, wasimame na yeye. Hata kama ningekuwa ama sitakuwa, watakuwa wakikusaidia, hautakuwa ukisumbukana. Sasa bahati mbaya sikumkujia kwa nafasi. Sasa naomba Abaleka, abeza ba Fred, abekho bebe, abahusikanga nende amakhuwa keke, tafadhali. Fred mwene abachenderera abatsire, mana mukumbuche mbu Fred ali nende omwana walaka oweyalekha bashili mutiti. Nesie mbano ushili naye mpaka saa hii ndi sa naye, lakini nowenyu. Mukhonye, mundirire omukhono. Mukosi, esie wendamenya endi Busombi, nendi nende omukofu wanje. Khumera nangwa.
Khwachamana zaidi nende Fred. Khandi shiyalitsinji na makhuwa manji ta. Fred yatsesheranga injira. Buli omundu yali omwitsa wa Fred, mana khandi omwitsa wa Fred. Mukhusayilekho baye wa Fred atsia, bana banje mubukule omwoyo kwa Fred mube nako. Mulaba na makhuwa manji tawe. Khwinjirenje ano mukhwinjisia. Amera ni Felista Namatsi Wakholi.
Merano nesie mukhakhotsa nyene Fred. Nyina mwana Fred nulonda omusatsa wanje khabili. Kata mundolanga nditsa ano buli itabu yakhakwa embetsanga sana kata ilali itabu. Nembola, abana ba Fred nga mutonyere, abasiani, bakhana bamala okhukulukha batsia. Abasiani, mundire omwoyo nga mwandirirenge, nga mwandutsinji nemubola, "Ai, kukhu wibongo ulia yakhola." Mulasukune tawe. Omwana Fred mukhulu, undire nga wandiranga noli bulimbo. Nesie mama wo. Ne Fred nomwana wanje. Ndarulirenge eria kata niyalwalirenge. Fred yakhalwala, ata ukhalanje akhalanje. Lari yakhalwala emiaka. Niyetsanga nambola, "Mama, uli mama wanje wanzibula, wakhatekha ano nishili omutiti wakhakhusia wakhasheba. Mama, lingakho ano, linga nga bamboyele efindu fino." Fred yafimbulanga tsingubo yamanya mbu mukhakhotsa yeno murie. Mana omwana uno yabere andira ngesie ng'ina mwana. Khumera enangungwa Faustina Wekoba.
Lakini abutsa yaninda, nokhubukana nandi Fred, nditsire ano Fred, nokhupa simu mama, mama, emufwana khali uwa, atsie obulayi. Amera nangwa Teacher Nanzala Juma.
Ndio dada ya Mary, ile ambayo anafuata Mary. Nitaongea hapo kidogo upande wa watoto yangu na mashemeji yangu. Mashemeji yangu, tazama, shemeji amefariki, amewacha watoto yao. Ikiwa shemeji alimkosea, mlikuwa mnakosana hapa, musamehe Fred na mlinde watoto ya mnapokosea. Usikuje hapa tena tusikie maneno kwa watoto. Watoto wakilia machozi kila siku. Hata shemeji pale alienda, naye atakuwa analalamika roho. Mulinde watoto hawa, muwafute machozi katika macho yao. Wakiingia boma, Wajue hii boma ni yetu. Wasikuje waingie kwa boma na uoga wakisema baba yetu na mama walikutuacha. Tazama, Fred amewacha watoto ya wamama wawili. Wote mshikane. Wote tunasema wote ni watoto wetu. Muwalee vizuri, wakae wakifurahia boma yao. Na watoto nanywe mtii wazazi, kutupatupia wazazi maneno. Mtoto ya mdomo kali, sisi tunamuingiza macho na tutakuwa tukimkataza. Nikikuja hapa shemeji namuomba mnionyeshe mtoto ati mtoto fulani hana heshima, tutamkalisha chini, tutamsomea na atarekebisha. Ni hayo tu. Kwa majina naitwa Beatrice Makokha Juma. Mimi ndio dada ya Mary, ile ambayo nafuata Mary. Asante sana, Mungu ambariki, hata abariki shemeji pale akienda. Siwezi ongea mengi sana yenye shemeji.
Asante sana. Mimi kwa majina ni Zadok Simiyu Wafula. I'm the senior teacher at St. John's Mukhweya Secondary School. Niko hapa kwa niaba ya shule na jamii nzima na pia kwa niaba ya mwalimu mkuu. Mwanzo wanafunzi hatuko pamoja nao kwa sababu wanaukalia mtihani wa mwisho wa muhula, hivyo haikuturuhusu tuje pamoja nao, lakini walikuwa hapa kwa wingi hapo jana kuomboleza pamoja na wengine. La pili nitoe rambirambi kwa niaba ya principal of the school. Amekuwa shuleni na amekuwa hapa awali, lakini kwa leo hajaweza kufanikiwa kupata nafasi ya kuweza kuhudhuria mazishi ya mzee kwa sababu ana matanga ya familia na alipaswa awe pale. So kwa niaba yake nataka nizilete rambirambi kwa jamii na kwa mwanafunzi wetu Eugene pamoja na wenzake katika jamii hii. Mzee kibinafsi ningependa kusema nilimjua mzee Fred wakati nilikuja miaka kama 13 pale shuleni. Mzee nilimjua akiwa kama moja an educationist. Alikuwa kila wakati anarai wazazi wakaweze kuweza kuunga mkono shule. Pili, nilimjua akiwa mtangazaji, alitusaidia pakubwa sana kuweza kuweka shule yetu kwa ramani ipate kujulikana, na hivyo ndivyo tulipata kukua kama shule. So kibinafsi tumeweza kupoteza ama nimeweza kupoteza rafiki wa karibu ambaye alikuwa ana champion masomo, alikuwa mtu wa karibu sana, na katika historia ya vitabu kule shuleni ni mmoja wale ambao ni waanzilishi wa shule ya Mukhweya. So tunamheshimu na ana nafasi kubwa sana. Tuko hapa hatubahatishi, lakini mzee ametuondokea na sisi tunaumia kwa sababu alianzisha shule hiyo ambayo inaendelea kwa sasa. Nafikiria kama mwalimu ningependa kusema hivi kwa Eugene ya kwamba Bwana akupe neema ili ukapate kumaliza masomo yake. Na kwa niaba ya mwalimu wetu mkuu, tunajua Eugene hajakuwa akikaa hapa, hajakuwa akikaa shuleni, amekuwa mwanafunzi wa kutwa, lakini kwa sababu moja au nyingine alikuwa akiishi tu kanisani. Na mwalimu aliniomba hivi ya kwamba Eugene anapomaliza matanga ama mazishi haya, akirejea shuleni, kitu cha kwanza ya kwamba atahama kutoka kanisa na aweze kuja kuishi shuleni sasa kama mwanafunzi wa bweni. Namba 2, akija hivyo Eugene, gharama yake ya kulipa karo, Madam Principal ameweza kuwaive yote, hatahitaji kulipa karo na hataruhusiwa arudi hapa kwa sababu eti amekosa senti. Kuna mchango ambao wanafunzi wameufanya, kuna mchango tuliowasilisha hapa kwa niaba ya shule na pamoja na wale ambao wanasimamia Eugene. We are thinking of what to do so that he remains comfortable as we attend to him as a student. So nafikiria pakubwa sana ya kwamba shule itahakikisha Eugene anamaliza, na amalizi tu, amalize Vizuri. Nafikiria hivyo ndivyo ningependa kusema kwa wazazi wetu walio katika matanga haya. Tunaishi era ambayo watoto ambao tulilea bila viboko wakiwa wamekomaa. Kuna wakati sisi tukisoma tulisoma chini ya viboko. Wakati ambapo ilifika serikali ikasema hamna, kizazi kikaja. Leo hivi kimekomaa, na tunaomba ya kwamba tukiwa na watoto hao nyumbani wanajua haki zao za kimsingi sana, na wakati mwingine tusipowapa mwelekeo wanazidi mipaka. Wakizidi mipaka inaathiri masomo yao. Ningewasihi wazazi wote ya kwamba hivyo basi tuwe karibu kuwaelekeza watoto wetu ya kwamba katikati ya haki zao tuwasaidie kuelewa ya kwamba nidhamu na heshima kwa sheria za nchi pamoja na za shule zitafanya wafanikiwe katika masomo yao. Nataka kusema hivi ya kwamba roho na moyo wa mzee Fred alipenda kanisa. Mimi nikiwa mchungaji naweza kushuhudia he loved the church. I want to urge the family ya kwamba remain steadfast in the Lord. Romans 14:7 and 8. The Bible says that no one lives on his own, whether he dies or he lives, he lives.
Nami ndiyo head teacher wa Malanga Primary. Kwa niaba ya familia ya Malanga, wazazi, wanafunzi, walimu, community na stakeholders wote wa Malanga, tumeleta rambirambi zetu hapa. Huyu mtoto Blessing anaishi kule Malanga na mama Immaculate ambaye anamtunza vizuri sana. Nami kama head teacher moyoni mwangu nimetulia kwa sababu ninajua huyu mtoto atasoma apite hata viwango vile mimi mwenyewe nimesoma. Kwa hivyo Blessing, wewe soma kwa bidii, uko kwa mikono mizuri, na wale ambao mko sehemu zingine na mmepewa opportunity ya kusoma, tumieni hiyo nafasi vizuri, kwa sababu ni nadra upate mtu ambaye atakusomesha mpaka mahali unataka. Na kwa hivyo tukimaliza haya matanga, mtoto atarudi kwa mikono yetu. Mimi ni kama yule mchungaji ambaye alikuwa na kondoo wake 100. Mmoja alipotoka alifuatilia. Nimekufuatilia Blessing kwa sababu ninataka wote tuendelee kuwa sawa na tuendelee kukulea, na wewe ni office girl wangu, wewe ndio unajua mahali ninakaa, ili siku nyingine pia wewe mwingine akuhudumie jinsi unavyonihudumia. Simbarikiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Basi nasema pole kwa mwalimu wetu Laventa, mwalimu pale Matungu Polytechnic, anafunza plumbing. Pole madam. Pole. Familia kwa ujumla, poleni sana. Tunasema mzee pumzike kwa amani. Sina mengi ya kusema. Nasikitika kwamba baba yako amekuacha. Mungu akutie nguvu. God bless you. Mimi ni principal wa Matungu County Polytechnic. Naitwa
Kwa majina naitwa Abeli.
Amen. Makofi kwa katoto.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena. Kwa majina naitwa Fredrick Nyongesa na namrudishia Mungu shukrani, amechukua baba yangu. Hakuna chenye naweza fanya na kurudishia shukrani.
Asante, makofi kwake.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Ninamrudishia Mungu shukurani kwa majina naitwa Mbigia.
Asante, asante.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Edith Sakwa. Namrudishia Mungu shukrani.
Kwa yale ametenda.
Good.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe tena.
Amen.
Kwa majina naitwa Mary Waini, namrudishia Mungu shukrani, amechukua babu yangu kama bado tunampenda.
Oh, asante basi sana. Acha tu kwa mdomo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Hawajamaliza, twende tukae chini.
Kwa majina naitwa Morgan Weini. Na mimi nilikuwa nikikaa hapa na babu yangu. Tumesumbukana na yeye kuanzia mwezi wa 3, ndo alikuwa ameanza kugonjeka. Sasa babu yangu ametuacha. Kila mahali tulipokuwa tukienda, nilikuwa naenda na yeye, hata kule St. Mary's nilienda na yeye, because mimi ndio nilikuwa hapa kama mjukuu wake, hata nililala na yeye hapo kwa nyumba ya kugonjeka. Sasa mimi nashukuru tu Mungu kwa sababu ametenda jambo. Hayo.
Asante, ubarikiwe kijana, Mungu akubariki sana.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe tena.
Amen.
Kwa majina naitwa Benjamin Chesoli. Mimi ni mjukuu wa babu. Wacha, hakuna kitu tunaweza kufanya kwa sababu ameenda, lakini tu tunamwombea dua njema, Mungu alaze roho wake pale pema peponi.
Amina.
Praise God.
Amen.
Naitwa Mary Mutachi. Yenye imefanyika ishafanyika, hakuna kitu kingine tunaweza fanya. Na kuna kuzaliwa na kuna kukufa, na kila mtu atapitia kwa hiyo safari. Ni sisi pia, sisi ni marehemu watarajiwa huku mbele. Sasa hii inatuonyesha tutengeneze njia yetu saa hii. Hatujui next ni nani ama ni lini. Be blessed.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Sina mengi, kumwachia tu Mungu tu babu yangu aende mahali pema.
Amen. Wale wote ambao wameunganika pamoja na sisi kwa ajili ya msiba wa baba yetu, ningependa kuwasalimia mchana wa leo. Habari zenu? Karibuni kwa kuja kuungana na sisi kwa ajili ya msiba ambao uko mbele yetu. Peke yetu hatuwezi, lazima tushikane mikono na jirani na familia na marafiki, tukaweze kulia pamoja. Mzee ambaye amelala, mimi ni mtoto wake second born, kwa wasichana mimi ndio first born. Naitwa Caroline. Ukweli baba yetu amegonjeka kwa muda mrefu. Tumejitahidi sana kama familia, tumejitahidi sana kama watoto wake tuweze kuokoa uhai wa baba yetu, lakini haikuwezekana. Kwa yote tunaambia Mungu ailaze roho ya baba yetu mahali pema. Bwana Yesu asifiwe. Papa wanje yaberenje omwitsi omulayi. Papa wanje siyaberenjekhokho nende mupaka okwokubola mbo yachama omwana fulani ne yachukia omwana fulani tawe. Papa wanje yakhupokeyenge fwesi okhurula mulwanyi muno nokhukosia abamama befu. Papa wefu yakhubukula mana nakhura alala, nakhukhung'asia fwesi, ne nakhubola, "Bana banje, embulakhokho omwana wundi wenza okhubola mbo uno ni inzu ya fulani ne ino ni inzu ya fulani tawe. Mwesi muli bana banje, muli bana ba Namarani. Mutirane mana mukholere alala, muchendere alala." Ne shindu shia papa wefu afwire nakhulekhanga nasho, asayire zaidi khutire bana befu batiti bano omukhono. Ne kweli khwitsa okhwema nabo, sokhulabalekha ta. Mwami Yesu yetsomwe.
Amen.
Papa wanje yaberenje omundu wa heshima khu buli mundu. Nesie kivyangu, hakika nimepoteza mtu wangu wa thamani sana. Kwa upande wangu, babangu amekuwa rafiki, babangu amekuwa msiri wangu. Ningelikuwa na jambo ambalo ni mzito, ambayo inahitajika ushauri kwa mtu, baba yangu peke yake ndiye amekuwa mshauri wangu, na yeye ndiye amekuwa msiri wangu. Ninaomboleza rafiki na ninaomboleza baba. Mkaweze kutusaidia wale ambao tumebaki katika boma hii, tukasimame na tukapate kwa familia yetu hao vijana, mmoja akaweze kuwa na roho ya baba, aweze kutukaribisha si wote. Abana befu nibetsa mulwanyi muno, abakaribishe ngala papa yabakaribishiyenje. Efwe abakoko ba papa nga khwenjirenje mulwanyi muno, abulakho omwana yesi yesi wabwere bila okhubanisibwa tawe. Papa wanje abere omusatsa, lakini khwamulangirenje omusatsa mukhasi. Ibulao inyanga yowetsere notsia khumwalo, okosa okhunyola induma, okosa okhunyola lipwoni, okosa okhunyola eliani, okosa okhunyola omwoko. Niwaberenje niwenya okhubwao, papa yakhachirenge juu na chini,
Akhabe kata omwoko akhuweresie, akhubola mwananje nolenjila munzu, abana balakhurebakho oruraena, omundu sarurange wakho mukhono mukhaya tawe. Toto bwene khukosiye omwitsa wefu wa kiti cha kwanza. Bwana Yesu asifiwe.
Mimi kwa majina naitwa Lavenda Susan Leini. Sube nende mzee mla nachaka khulwala subetsanga naye acha tu alale salama. Baba ameteseka tangu mwezi wa 3, ameng'ang'ana na alikuwa analia. Mpaka ananiita ananiambia, mwana anje urabubi sai rakosa. And I was praying for him. Kwa naambia Mungu, kama ni mapenzi yako, tafadhali mponye babangu. Lakini ametenda, siwezi kataa, bali nashukuru tu na pia kusema asafiri salama. Ndio ameniacha bila kunipanga, akatoka senye munzomo, sasa sijui nitaanzia wapi.
Mulembe bosi, mlemera esie bananga Branis, Papa Fred yakhaba papa wanje omulesi. Papa ikasi yakhakhola khumaisha kefu nende mungo muno, lekha achende obulayi mana aulushe obulayi. Naye efwe khutonyile khube nomulembe akari wefu. Omulembe kwabelewo papa naliwo kutsililile sa okhubawo khubatiti nabakhongo. Murio muno khwitsa okhulila.
Kwa ajili ya kushughulikia baba, kwa ajili ya kutibu baba. Mimi nimetembea na baba katika hospitali. Baba yangu nimemlaza St. Mary's, sio mara moja. Imekuwa kila unapokaa kidogo unapigiwa simu, Lea, baba nyumbani amezidiwa. Hakika wenzangu, hata ikuwe usiku, hata ikuwe saa ngapi, nilikuwa ninajitoa pamoja na bwana yangu, tunakuja tunabeba baba tupeleke hospitalini, ni kwa ajili ya matibabu. Baba yangu amepitia uchungu, jinsi Lavenda amesema, hakika baba yangu ameteseka ndani ya hii nyumba. Baba yangu kama ni operation amefanyiwa, si operation moja. Na mimi ombi langu na tamaa ya moyo wangu ilikuwa kwamba baba yetu ataamuka tena atushughulikie jinsi alivyokuwa akitushughulikia, lakini ilishindikana. Baba aliteseka, tukampeleka St. Mary's ikashindikana. Tukasema kwamba wacha tumpeleke kule Eldoret, maybe baba yangu atapata uzima. Lakini mambo ya Mungu ni tofauti na ya mwanadamu. Sisi tunapowaza haya, naye Mungu naye anapanga haya. Kwa hivyo mimi nimelia baba yangu, nimehuzunika, lakini kwa yote baba yangu, tembea salama. Mungu akuongoze. Ujue ya kwamba umeacha watoto nyuma, umeacha familia yako nyuma, umewacha kila kitu, umeacha boma lako. Nataka kushukuru ndugu yangu Kundu. Hakika ndugu yangu amesimama na mimi, amenitia moyo, ametembea na mimi hadi wakati wa mwisho, kuanzia mwezi wa 3. Ndugu yangu ameacha kazi yake, ameshughulika hadi hata baba yangu kutoka kule Eldoret kama amekufa hadi kule St. Mary's. Ni ndugu yangu amenisaidia. Kwa hiyo ndugu yangu, wacha Mungu wa amani akakubariki, akakuongeze baraka. Zaidi ya yote, waleka wote mumesimama na sisi, mumesaidia tangia baba aanze kugonjeka. Hata kama ni bili mmenisaidia. Wacha Mungu wa amani akawasaidie, na tuendelee kushikana, tuendelee na huo umoja ili Mungu akatutendee mema.
Kwa wale ambao wanifahamu, naitwa Eugene. Mimi ndiye nimekuwa nikikaa hapa hivi na mzee kwa muda mrefu sana. Na mzee amekuwa babangu na pia amekuwa kama rafiki yangu. Kwa sababu kuna kipindi nilikuwa maybe napasua kuni na anapika. So naenda maji ananisaidia kupika na nikamchukua kama rafiki yangu. Lakini hatimaye Mungu amemchukua kama sijatarajia anifikishe mahali ambapo inafaa anifikishe. Pia nashukuru Mungu kwa kumchukua mama kwanza, ndipo akamchukua baba, kwa sababu nilisoma kwamba it is only a man who can raise a man uprightly. Na babangu ameng'ang'ana na mimi kutoka 2011 mpaka sasa hivi nimekuwa mtu mzima. Nashukuru Mungu na ninamwambia akaweze kuilaza roho yake mahali pema peponi. Asante.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Kwa majina ni Lameck Kweini. Mimi babangu alikuja kutuambia kwa heri. Babangu wakati alikuja kweli alifurahia wakati nilienda kumuona. Akauliza sana bibi yangu na mtoto ni wazima. Nikamwambia ni wazima. Kwa kweli babangu alifurahia sana na akaniambia, ukirudi kwa kazi kumbuka ndugu zako wameniwacha hapa na wewe ni na ndugu yako mmoja. Ukienda kazi kuja unione. Kwa kweli ndugu yangu akaniambia, mimi nitakaa hapa mchana, wewe utakuja kukaa usiku. Na hivyo ndio nilikuwa nakaa na babangu. Wakati tulikuwa tunakaa na babangu, tuko hospitali amelala hivyo, hakuna mahali ninakaa, vitanda zote zimejaa. Babangu alikuwa anakunja mguu hivi, ninalala na yeye hapo. Babangu hakuwa analala, alikuwa ananiangalia sana, alikuwa analala kidogo ananiangalia. Babangu mara ya mwisho tukiachana, aliniita, akanishika mkono, akaniambia, chukua vitu yako, enda nyumbani, nitakuita. Nimekuja mpaka sasa hivi babangu hajaniita. Nilienda mpaka daktari akaniambia babako ako na shida ya kuongea, ni kama akili yake haiko sawa. Nikamwambia hapana. Babangu alikuwa anaongea mpaka anakuita peke yake. Babangu alikuwa ananiita mpaka anakuwa mkali, ananiambia enda nyumbani nitakuita. Ninaenda ninakaa kando, ninarudi baadaye tena anakunja mguu, ananiambia lala hapa. Tunalala na yeye. Mara ya mwisho babangu aliniambia nipe uji, tulikuwa na ndugu yangu, nilikuwa nachelewa kumpea, akaniambia mara mbili nipee uji. Ndugu yangu akatoka hapo. Sasa kitu yenye nilipea babangu ni uji na maji. Babangu alikuwa ananipenda, lakini kwa yote amwachie Mungu.
Kanisa takatifu letu la Anglikana na pamoja na marafiki baba yetu pande zote, mmekuja kututia nguvu. Nasema habari zenu, hamjambo. Huyu mzee baba wetu Fred Kweini ni rafiki kubwa sana. Huyu mzee tumekaa naye Mama Kara alipoaga dunia 2011. Baba alikuwa na huzuni sana. Bwana asifiwe sana. Mzee nilikuwa tu alikuwa sana, alikuwa anahudumia kwa jikoni. Mzee akaniuliza kitu, David, vile huwa unajipikia hivi sikuwa wawili na watoto hao, nasikia aje? Nikitamani nitafute bibi nikae naye, lakini nikitafuta atakufa mbele yangu kabla mimi sijakufa. Tena nitoka kaburi lingine, bibi mwingine hapa kweli. Bwana asifiwe sana. Mzee, hiyo jambo lilimuumiza, nikamtia nguvu. Okay. Mzee amegonjeka hapa mwezi wa 3, ilikuwa sehemu za Murang'a kule. Mzee alinihitaji, nilichukua wakati wangu. Bwana asifiwe sana. Nilikuja hapa, hata niliambia mama asiambie baba nakuja. Nilifika hapa asubuhi sana, nikapata mzee pale alikuwa amelala. Kaniambia, David, umekuja, ni wewe, bibi yako ni mzima na mtoto? Nikasema ya.
Huyu mzee asubuhi tulipofuata tulikaa hapa na huyu mzee akaniita hapa. Mama pale akamwambia huyu mzee, Bwana Josephine, songa hapa karibu. Kuna mambo baba alieleza pale mbele ya huyu mzee. Mtoto wangu, kitu cha kwanza penda kanisa, na cha pili heshimu jamii, na ya tatu usiwache watoto wa mama Karo. Bwana asifiwe sana. Na moyo wangu usiwahi kuwa na chuki yoyote. Huyu baba alikuwa mshauri mwema sana, na kila wakati nilipokuwa nataka kukuja lazima angeniuliza, umeletea mananasi kutoka Del Monte. Bwana asifiwe sana. Baba asingekaa siku tatu kabla hajampigia simu, atakupigia simu, mwana wanje enyakhananga baba oliena. Kuna siku baba alikosa hata shilingi 10 ya kununua njugu pale, alinipigia simu, nilikuwa na 85 shillings. Baba nikamtumia, alisema David, Nyasaye akhulinda akufungule tsinzira. So wakati mzee amekuwa akiugua St. Mary's, tulijaribu sisi kama watoto wake pamoja na jamii yetu ya Baleka na marafiki wetu ya kwamba baba atapona. Bwana asifiwe sana. Tumaini letu lilikuwa mzee apone. Baba amekuwa kinga. Mzee wakati alipokuwa ikizidi, nilipigia ndugu yangu mkubwa, kamwambia mzee venye ako huyu mzee ako vizuri, hata kama kana chochote tupeleke mzee Moi Referral. Ndugu yangu Kutu na Age kaongea nao usiku, akakubaliana baba apeleke mzee wapi? Moi Referral. Mzee amegonjeka kule oni Tuesday, ikakuwa mzee inafaa atoke arudi nyumbani na kupata matibabu. Nikapiga simu kama niko kazi saa 12 jioni. Mzee mwenyewe alipokea simu yangu, akaniambia, kuka, nimepona, lakini nataka mnitoe hapa mnipeleke nyumbani. Nikamwambia ndugu yangu anajaribu, kesho utaenda nyumbani. Akanipatia simu, nikaongea na mzee Moi kwa kwamba Wednesday, because mitambo ilikuwa zimefail za NHIF. Wednesday ndugu yangu Kundu ataenda kuchukua mwili baba arudi hapa hivi. Cha maajabu, nilipokuwa kazini saa 10:45 baba Moi akaniambia baba ameaga dunia. Tuliomboleza, nikatoka kazini kama sijielewi. My dad, rest in peace. Baba alikuwa mshauri, alikuwa mwalimu, alikuwa rafiki wangu wa dhati. Baba amejaribu ndoa zangu, ndoa yangu isimame kila wakati, akinitia nguvu. Nimekosa mshauri. Hii boma imebaki chini ya Samuel. Tafadhali please. Hii boma hatuna nyumba ya bibi wengine 1 2 3. Mama ako hapa hivi, lakini nyumba yetu ni moja. Watoto wa Makaro tuwapende kama ndugu zetu. Bwana asifiwe. Tusipakue mtoto hata mmoja. Baba amekuwa mtu wa amani, tulee pamoja, utuelekeze nasi tutakusikiza. Majukumu uko nayo ni mengi, hii boma ni mzito, inahitaji hizo viatu unaenda kuvaza baba ni mzito sana. Mungu akusaidie, utuelekeze, utulee. Dada zangu kuna wameoleka, wacheni hawa watoto wachukue. Huyu kijana amewacha kama mtoto mdogo sana, nikimhudumia hapa jikoni mpaka sasa amekuwa hivyo. Masomo yake tumesupport, naye najua kwamba Mungu siku moja atatufariji. Tumebaki bila baba, mama walienda mbele ya haki. Ninajua nafsi zao huwa haziishi. Kitu ni baba alikuwa anasema kila wakati, walichelewa kumaliza familia yake sababu alizaa sisi, tuko tutamea. Mungu awabarikishe. Maidani, lala salama. Wakati mwingine
Mimi sana kwa sababu mimi ni mtu naelewa. Padri na kuheshimu, Mungu awabariki. Naitwa Kubengi Geoffrey. Asanteni.
Barikiwe. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Mimi ndio nimekaa na baba. Nilioleka hapa baba akiwa na mama Karo. Baada ya miaka 4 mama Karo akaniachia baba. Nimevuta hiyo kamba miaka 13. Mpaka leo baba ameniacha kwa boma peke yangu.
Sijafurahi, lakini ni neema ya Bwana. Tulikuwa tumeishi na baba, sijaiita yeye baba. Yeye ananiitanga mama na mimi namuita kuka. Na baba alikuwa amefanya jambo, ameleta shosh. Sasa majina matatu kwa boma. Mimi ni mama, yeye ni kuka na ameleta shosh. Tulikuwa tunaishi vizuri kwa amani. Tulikuwa tunaishi vizuri sana, lakini Mungu ametenda jambo. Wacha apumzike kwa amani. Amen. Kwa majina mwiniite Elizabeth Mwira, nikiwa mke wake.
Kwa hivyo nataka kurudi kwa upande wa boma. Mimi ndio mwenye nakaa hapa na mzee. Tumekaa naye muda mrefu sana. Mzee tulikuwa tumependana. Asubuhi ilikuwa ni lazima naenda kwa nyumba yake kumtembelea, kuangalia jinsi amelala. Mzee imefika mwezi wa tatu akaanza complain juu ya magonjwa, na tulikuwa tunakimbia na mzee. Tulikuwa karibu sana na mzee kusukuma kujua kwamba magonjwa iko namna gani. Kwa hiyo ndugu yangu Gilgo na dada yangu Lea na wengine, yaani Gilgo na Lea wao ndio wako ground na mimi, alafu hao wengine wako nje. Kwa hiyo tulikuwa tunashikana, mimi na Lea na Gilgo tulikuwa tunakimbiza mzee kwa hospitali, na hao wengine walikuwa wanafanya kitu kwa simu. Kwa hiyo tumeshughulika na mzee, tumepambana na mambo na magonjwa. Mzee ilifika wakati akiwa anaenda St. Mary's, tukimpeleka kule, tukifika kule kama masaa mawili walituambia kwamba mzee yafaa abaki hapa. Tulikuwa tunabaki na mzee kama wiki moja, tena wana discharge mzee, wanasema arudi nyumbani. Tena tukirudi baada ya wiki mbili, mzee na ugonjwa inamshika inazidi tena, inabidi tunarudisha kule tena wiki moja, tunarudi tena baada ya muda kidogo tena tunarudisha kule mzee. Kwa hiyo tulikaa St. Mary's mpaka tukachoka, tukaona hapana, acha tubadilishe hospitali. Ndugu yangu mkubwa aliweza kunipigia simu na tukaongea na ndugu zangu, akasema hapana, sasa kulingana na venye matibabu yako kule tujaribu Moi. Na kweli tulikubaliana, tukashikana mikono, tukafikisha kule mzee, na wakati tulifikisha kule mzee tukashughulika, mzee akaatumiwa na tukamwacha kwa mikono ya ndugu yangu mkubwa. Sasa hapo hapo mzee kijana wetu mkubwa tulikuwa tunaongea kwa simu tukimuulizia jinsi mzee anaendelea. Ikafika mara ya mwisho ilikuwa ni Jumanne, ndugu yangu akanipigia simu akaniambia mzee ako mzima, amefanyishwa mazoezi ya mchana na sasa mzee amefutwa, kesho huenda anaweza akarudi nyumbani. Nikasema ni nzuri sana. Baada ya hiyo ndugu yangu akaniambia tena ya kwamba kando na hiyo pia mimi nitakuja nyumbani hiyo siku hiyo kesho. Wakati tulikaa kidogo tukalala, asubuhi yake nikapata simu kutoka kwa ndugu yangu, ananipigia ananisalamia. Baada ya kunisalamia akaniambia, mzee tulikuwa tumemfuta lakini tunaona tena magonjwa amemsiti, amezidiwa sana, sasa inabidi tena arudishwe kwa kitanda. Nikamuuliza nini? Akaniambia hapana, mzee ni kama amebadilika, macho ni kama yamebadilika tayari, sasa acha tusukumane na maisha. Kweli nilielewa, nikakuja nikaelezea bibi yangu, yeye naye akashangaa sana. Baadaye kando na hiyo ndugu yangu akakuja akaacha kule babangu Silvanus na mgonjwa, yeye akakuja, ilikuwa ni siku ya Wednesday. Sasa tukabonga naye story kidogo, nikamuulizia juu ya magonjwa ya mzee, akaniambia hapana, mimi nawatia tu moyo, najua kwamba mzee atapona. Sasa kidogo tulipomaliza tukaachana kidogo, nikaweka simu yangu kwa moto, kutoa simu kwa moto kitu saa 9, nikapata Pastor Samuel ananipigia simu, ananiuliza juu ya magonjwa ya mzee. Na nikamwambia hapana, mzee iko sawa, ingawaje atapona. Kidogo nikakata simu, kuweka simu kwa mfuko, nikapata messages zinakuja, nikatoa simu kuangalia. Na unajua sasa kwa hii boma yetu ile message tunaokopanga ni ya Mr. Gilbert Kundi. Wakati tulipata message, nikapata watu wamejaribu kunitafuta, na kando na hiyo nikapata ya Gilbert, nikasema hapana, nisiangalie hawa, acha nijaribu kuangalia message ya Gilbert. Na kuangalia message ya Gilbert nikapata maandika anasema kwamba mzee amepumzika, na nikashangaa.
Kwa hivyo kidogo tena pastor akanipigia, basi nikakubali. Nasema mzee ametuacha, but amekonjeka, tumekubali, acha apumzike. Sina mengi, acha Mungu wa amani awalinde.
Asifiwe. Mimi ni mwalimu na nazingatia masaa. Kwa niaba ya familia yetu kubwa Baraka, tuko hapa na nyumba ya Abachekumbe. Na kwa hiyo nyumba ya Abachekumbe, huyu mzee amekuwa patron wetu. Mzee Juma, mzee akiwa chama, mimi nikiwa secretary. Kwa hivyo kwa niaba ya familia, mimi ndio nilikuwa kiunganisho. Hii nilikuwa nikifanya kwa niaba ya familia na hii familia ya Wenyi. Kwa hivyo ndio sababu nasikia jina langu linatajwa kila wakati. Nilikuwa karibu sana na hii familia, nikibeba mzee nikimpeleka hospitali. Tulianzia kule Kakamega. Kabla hatujaanza mambo ya Mumias 2018 nilikuwa nikimpeleka Kakamega. Sasa mzee akakuja akaonyesha tabia, hali ya kupona, akawa tu mzima karibu miaka 5. Sasa mwaka huu ndio tena magonjwa yakamrudia, tukampeleka Mumias. Mumias amepitia kwa upasuaji kama mara 3. Ndiposa watoto wakasema hapana, tumejaribu Mumias muda mrefu, wacha tujaribu hospitali nyingine. Sasa walipopeleka Moi Referral Hospital nilihusika. Nikampeleka mzee, akafika kule. Kweli wale madaktari walishughulika mpaka uone kweli hapa kuna uzima. Walishughulika sana. Mpaka nikaona mzee akachangamka. Ilifika around Monday, mzee tukaongea kwa simu, akasema mwana we, alikuwa anajaribu sana kuita mwana we, mwana we, laila usishitira hobulai maila ionanga. That was Monday. Tuesday tukaongea tena, alafu nikaambiwa amefutwa. Tena kufika Wednesday ndio tunajaribu kuona vile atatolewa huko tena, naambia amerudishwa tena. Na hiyo Wednesday kuna huyo baba yangu mdogo ametajwa hapa, Silvanus Moi, alikuwa ameenda kumlinda. Mzee aliitisha kwamba aende huko, na alipokuwa anamlinda akabadilika kitu ghafla, na nadhani alikuwa amependa Moi sana, sababu Moi tulikuwa tunahusika naye kila wakati, tukienda kwa hospitali tulikuwa na Moi. Kwa hivyo nadhani Mungu alitaka afe kwa mikono ya Moi. Ndiposa hiyo siku Wednesday alikufa kwa mikono ya baba yangu Moi. Na vile tulikuwa tukitembea hapa na pale, nimeruhusu nitaje mambo manne yenye alikuwa akiimba wimbo akisema, mwana we nokalo haingo balia bosi bahusika hasa nasi munjira yosi yosi baboleza mbolio. Kwa hivyo niko hapa kutimiza hilo ombi lake, wote ambao walihusika kwa ajili ya matibabu yake, washughulika katika njia yote ile. Pengine ulichimba wakati wako ukaenda kulala naye, ukatoka huko ukaenda kumtembelea, ukachanga pesa, ukafanya chochote kile kwa niaba yake na kwa niaba ya Mungu. Ningependa kusema asante sana kwa kazi ambayo ulifanya. Jambo la pili aliniambia, tafadhali mwana we, bolera abana banje bamenye mu mulembe. Kwa hiyo kazi y'omulembe, kwa hiyo kaloha mungo, batize omulembe ogwo kutirire. Kwa hivyo ndugu zangu, naomba kwa sababu ya hilo ombi la baba yetu, wacha amani na iendelee. Alafu ndio kutanambola mwana wetu, bona abantu befu kutirane, kumenye mu bulala. Ubulala bukhonya zaidi. Ubulala bwabateko buchira mbaisibwa. Bana befu balalesho ubulala bwo tawe. Kwa hivyo ningali nawahimiza tuendelee katika hali hiyo. Kwa sababu ya muda ni mengi ningeongea, lakini kwa sababu ya muda, wacha Mungu wa amani ampumzishe mahali pema. Barikiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Samson Nyongesa. Nyumbani ni Nambale. Ukitoka katika kanisa ya Catholic ukienda kona hivi, kuna kanisa imejengwa hapo inaitwa The World Living Church International Ministry Church. Niko hapo kwa njia tu. Nashukuru kwa Samuel Mtachi, nimekuwa na yeye akiwa mchanga, ana watoto, ninafurahi. Mzee alikuwa akitutembelea kila wakati kwa sababu ya matibabu. Natembea tunaongea na Mtachi, kitu gani kitafanyika Ile iko, enda uende kwa chemist kama kutakuwa na dawa ya kumtuliza. Tukaachana. Sasa mimi nimetoka Eldoret mwezi wa pili, niko nyumbani. Babu miaka yangu imesonga ni 84, 74. Sasa nataka nikae karibu nyumbani. So nataka niseme poleni wote, hata watoto ndugu amelala. Jambo la kwanza Biblia inasema na muishi kwa amani wote. Bila amani na upendo, hata ukishiriki kanisa miaka milioni, hakuna kitu. Msamaha hilo bila hauna kitu. Mtumishi Paulo akasema, nikitoa mali yangu kuwapa maskini kama sina upendo ni kazi bure. Bwana asifiwe. So nataka nishukuru na tunasema pole. Mungu asimame na familia imebaki. Tutawaombea vile wakati wote tunaomba. Watumishi wa Mungu wa kanisa ambao mzali alikuwa anashiriki, naomba baraka zenu zikazidi kuinuka, hata waongezee miaka, na ni katika jina la Yesu naomba nikiamini.
Amen.
Na wasalimu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sijui niseme nini, nashindwa la kusema kwa sababu aliyekuwa ananipenda zaidi ni Mungu ambaye amelala. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu Mungu ana mipango mizuri juu ya maisha yetu. Mbarikiwe.
Bwana asifiwe. Nataka kusema pole kwa sababu ya kupoteza mzee na baba na majirani na kila mtu. Mimi naitwa Roda, huyu ni brother yangu. Mbarikiwe sana na Mungu awafariji. Amen.
Bwana asifiwe. Mimi naitwa Nancy, Apostle baba yangu. Ni hayo tu. Bwana asifiwe. Francis Kashile, Apostle akiwa baba yangu wa kiroho. Barikiwe.
Bwana asifiwe. Majina ni Frederick Delidala, nahudumu pamoja na Pastor Sammy. Mungu awabariki na kuwatia nguvu.
Bwana Yesu asifiwe. Majina ni Chanzu Anton, nafanya kazi ya Mungu chini ya mtumishi Mungu Apostle.
Hamjambo. Napenda kusema pole sana. Kwanza mimi kwa majina naitwa Joseph Wanyama Hemba. Natoka kule sehemu za Kitale Trans Nzoia. Huyu Sammy ni ndugu yangu pamoja na wale wengine dada zetu ambao wamezaliwa boma hii. Nafurahia sana kwa sababu Sammy ameamua kutambulisha sisi ndugu zake. Mimi ndiye ndugu mkubwa wa kutoka kwa tumbo ya mama Mary. Sammy na hawa madada wengine hawa wanafuata mimi. Kwa hivyo kwa sababu ya muda sitaki kwenda katika historia. Kile tu nataka kusema ni kwamba ndugu kina Sammy na dada ambao wamezaliwa kwa hili pamoja na sisi tuungane tuwe kitu kimoja, kwa sababu hata sisi, mimi nikiwa na huyu dada yangu ambaye amenifuata, tulizaliwa wawili kule kwa baba. Pia baba yetu aliaga mwaka jana mwezi kama huu, na Sammy pamoja na hawa dada zangu wengine wote walikuja huko na wakaomboleza pamoja na sisi. Kwa hivyo wakati mama alikuwa hai boma hili, hata na sisi tulikuwa tunakuja hapa, na baba Fredi alikuwa ametuunganisha pamoja na watoto wake, tukiwa wamoja, tukishirikiana pamoja. Kwa hivyo ndugu na dada zetu, poleni sana. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Tusalimiane hewani kwa salamu za baba yangu. Haleluya. Mimi kwa hili boma ninajulikana sana kwa hiki kijiji chote. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ndiye naitwa Josephine Naliaka. Haleluya. Langu tu ni moja, ya kwamba baba ameenda, mama walienda, Leo hii madada zangu, mahali penye mnaishi, angalia kando na kando. Huyo mwenye ako kando yako ndiye mama yako, na ujiangalie kabisa, usiaibishe Baba Fred. Pendana na mama mkwe, mashemeji na majirani. Zaidi sana umuogope Mungu. Unaposimama ukisema ya kwamba unaenda kanisani umeokoka, heshimu Mungu na uangalie, uwe na upendo na kila mtu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Namshukuru Mwenyezi Mungu, amekuwa mwaminifu. Yeye ni Mungu wa ajabu, ametulinda, ametutetea. Ilikuwa ni kusudi yake siku ya leo tukusanyike mahali hapa, maana kila jambo hufanyika kwa wema wake. Wale ambao wanamtafuta, haijalishi ni chungu ama ni kwa furaha, kila jambo hufanyika kwa wema wake. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ninaitwa Alice Mutachi, nimekombolewa kwa damu ya Yesu Kristo. Namshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Mimi nikiolewa mahali hapa nilikuwa mdogo, na nimekaa mahali hapa karibu miaka 23. Bwana Yesu asifiwe. Nikikuja mahali hapa nilipata mama mkubwa alikuwa ameaga, alikuwa amekufa, amemaliza kama mwaka mmoja. Na baadaye nilipoolewa mahali hapa nilipata watoto kama wangali wadogo. Bwana Yesu asifiwe. Nimewalea, nimewapikia. Wengine wametokea kwa mkono wangu wakienda kuoleka. Ni vile ilifika wakati kwa ajili ya kutafuta, wakati tulianza kuwa na watoto wetu, tukaanza kutafuta, pia tunajaribu kuangalia vile watoto wetu watakuwa. Tukaondoka tukaenda katika mji wa Eldoret. Tumekaa mahali pale, lakini hapa nyumbani huwa tunakuja, tumekuwa tukiongea na baba, na baba mkwe wangu alitupenda sisi wote mahali hapa, hakukuwa na ubaguzi. Alikuwa baba mwenye roho nzuri. Kuna jambo nitasema, baba akikasirika, tusi yenye atakupatia ni moto, lakini moyo, ana moyo safi. Na hata akikwambia hiyo tusi moja, haweki kwa roho, imeisha. Bwana Yesu asifiwe. Hakukuwa anajua mke ni nani wala mtoto yake ni nani. Alikuwa ametuchukua sawa, na tulikuwa tumezoeana. Mimi nilikuwa nasalamia baba yangu kwa mkono, hata hospitalini nilikaa na yeye mahali pamoja tukaongea. Dakika ya mwisho akaniambia, ondoka sasa uende. Kumbe alikuwa anataka kukufa. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tumeshukuru Mungu maana ametuacha tukiwa watu wazima. Wale wadogo ambao wamebaki si wachanga sana, na tutasimama na hao jinsi Mungu atakavyotuwezesha. Karibuni, karibuni na mzidi kubarikiwa.
Kanisa na wale ambao wamekuja kutusaidia harusi ya baba ya mwisho, na wasalimu katika jina la Yesu. Hamjambo. Mimi nikisimama hapa ni msichana mtoto kutoka Ingotse, mimi ni bibi yake David. Na waomba tu mtasimama na sisi kwa maombi, ni hayo tu.
Ukweli ni kwamba hatukutaka mzee aondoke, kwa sababu mahali penye niko huwa naambia watu ya kwamba ili leo niitwe apostle ni kwa sababu ya njia ambayo mzee alinifunza. Nakumbuka wakati tunaanza akiwa Mboka, akiwa Sayangwe kwa sasa Kwesi, ananibeba kwa baiskeli, tunaenda tunarudi. Kwa hivyo alikuwa anafikisha kitu fulani. Uchawi wa kwetu sisi ni katika madhabahu ya Bwana. Kwa hivyo hapo ndio sisi tunapatikana, na hiyo ndio kitu ambacho mzee alinipatia. Wakati namleta Eldoret akiwa mgonjwa, niliambia mzee, ndakhurera Eldoret lakini walabaki soni tawe, nataka uwe mzima ili ijulikane ya kwamba utakuwa kwamba Mungu atakuponya ama amekuponya. Lakini sasa kumbe hayo yalikuwa maoni yangu, lakini Mungu anajua zaidi ya mwanadamu. Najua kwamba ikiwa Mungu angeuliza mtu unataka kufanyiwe nini katika orodha ya mwanadamu, kifo, magonjwa, njaa, umaskini na mambo gani hayangekuwa katika orodha yake, yote angeyakataa. Lakini sasa kwa sababu ni Mungu huchagua, ndio sababu yametendeka namna hii. Mungu najua kwamba ana sababu, kila jambo hutendeka kwa wema.
Mungu awabariki sana wote ambao wamekuja mahali hapa kuomboleza pamoja nasi. Mungu awatie nguvu. Na jambo kubwa nataka kushukuru kwa ajili ya padri wetu. Mimi sikuwa najua padri, lakini wakati mzee alikuja tulikuwa tunaongea, padri alikuwa anapiga simu saa moja nadhani, kila saa moja alikuwa anapiga simu kuuliza mzee ngari, na alikuwa ananiita my son, na nikawa najisikia sana kwa sababu kuna padri ambaye anajua kwamba kondoo wanachungwa namna gani. Baba, Mungu akubariki sana pamoja na kanisa lote. Mungu awatie nguvu. Najua kwamba mzee ameondoka. Kuna jambo ulisema jana ya kwamba mzee akatia nani mlenye ule kananga wae Nyasaye tokore. Ndio.
Nimesimama kunena na watoto wako ewe Kristo. Baba, bila wewe sitaweza kunena lolote jema, ewe Mfalme. Lakini Baba, nakuomba kazungumza na mimi kwanza, ewe mtetezi wetu, nami Baba nikanena hawa watoto wako. Ni kwa Yesu Kristu aliye Mwokozi wetu. Asante na tuketi. Abakhala bane bashanje, wageni wote, familia ya mzee Weimi, ebashesa mwesi mulembe. Bwana Yesu asifiwe. Mlembe libukana, mlembe libukana, muli mwoyo mushiera. Nashukuru Mungu sana. Wale ambao tunakutana nao mara ya kwanza, mimi naitwa Zablon Lukandu, kwa neema ya Bwana, padri wa parokia hii. Mzee Weimi, mimi nimefanya kazi na yeye kwa muda wa mwaka mmoja na nusu, kwa maana I'm only 1 year and a half all in this parish. Mzee alikuwa mzee, nilikuja hapa kama mzee hasongi kwa meza ya Bwana. Kulingana na utaratibu wa kanisa, tulikaa church council, wakaleta minute kwa parish council, nikabeba minute nikapelekea administrative secretary wa diocese, akapelekea bishop. Na vile bishop alikuja mkuu tarehe 30 mwezi jana, aliweza kufungua mzee, alikuwa hospitalini, lakini alimfungua asonge kwa meza ya Bwana. Ilikuwa Jumapili, nami Jumatatu kama babake wa kiroho nikachukua mwalimu wa kanisa, tukaenda naye hospitalini Mumias, tukapatia mzee ushirika. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kijana anaitwa Gregory ama nani? That boy, neema ya Bwana ionekane kwa uzao wako. Nakumbuka nilikuwa naenda hospitalini mara ya mwisho, jamaa alikuwa anasukuma ile trola, nami namfuata kupeleka mzee kwa x-ray, wakafanya x-ray, akarudisha mzee kwa kitanda, ndio nikaenda nyumbani kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Mzee amefanya kazi naye amepumzika. Lakini isabu ni wende isie. Isabu ni wina kaduna na bola udiranga. Isabu ni utatenda yapi ambaye yatakumbukwa wakati utakapokuwa umeondoka? Utatenda yapi? Ama wakati utakapokuwa umelala, kuna wale ambao watashangilia kwamba wacha aende society kule. Njenda yomundu nenjenda Ai, najua kwa matanga kuna VIPs hao wananga mikono tena inanga vidole. Njenda yomundu nenjenda Ai, ai. Ibonda yomundu ibonda. Hapa ni VIPs, hapa wana mikono. Hapa VIPs wanangojea maji ya kunywa. Twende, twende. Ibonda yomundu ibonda toto.
Sura 21 tuanzie aya ya 15. Yesu alikuwa na wanafunzi wake. Walipokuwa waketi, alikuwa ameandaa chakula wanakula, na aliuliza mwanafunzi wake swali lingine kali sana. Alimuuliza, Petro, omwana wa Yohana, wahera? Wameketi, wameshakula chakula. Ho olwa bamalire khulia, Yesu yamusunjira Simoni Petero ari, Simoni wa Yohana, uheranga okhushira bano noho? Unanipenda kuliko hao wote? Petero kwa vile ujasiri wake alisema, Baba, hata wewe mwenyewe unajua nafanya nini? Na akampa majukumu, ikiwa unanipenda, lisha kondoo wangu. Kali wanjama, lisha kali wanjama lisia fimeme fyanje. Hii ni mtihani nyingine ngumu sana. Kweli unanipenda, basi fanya hii. Sisi hapa upendo tuko ndani wa mdomo na kukula na vitini na timbemba na kuharibu mboma za wenzako. Hiyo namba tena akakaa tena akamuuliza, kusema kweli Petro mwana wa Yohana, unathibitisha kwamba kweli unanipenda? Tena akampa tena majukumu mengine, ikiwa unapenda basi yaya makondi kanje. Ewe ngala watekha mukhweya abetsa bo bamberi balia oshiri nabo balia kwasabanga ingubo lero balina okhwesia wabona obwitsa. Abana ba mzee batonyerano, wale ambao wanahitaji masomo, wale ambao wanahitaji msaada kutoka mikononi mwako, mwakala sana makhuwa hapo, mtasimama nao? Mlema nao? Twende kwa ukweli, mtasimama nao? Lakini baba padri dalema na yeye mukusaidia namba kuna watoto hapa ambao wamebaki. Kuna yule ambaye yuko form 4, kuna yule ambaye yuko primary, kuna yule ambaye yuko college. Kuna yule ambaye amejitolea kusema mimi padri ama umati ambao uko hapa, yule ambaye yuko college nitasimama na yeye, ainue mkono juu. Kwa mikono mlembe. Akamwambia tena mara ya tatu. Unajua hapa sasa bashani. Nose munzu mama nakhureba lirebelela mara khanji olatsakhanga tawe. Be keen and attentive. Maybe analia. Mama unasikia vumilia roho yangu, majaribu ni kama moto nayo imani oh. Usije ukashangilia kwamba labda Lukanda alihubiri mama ameokoka. Hapana, mama akaanza stress, hata analia, kwa maana akianza kulia utamwachilia. Hey, afadhali aimbe niishie kwa wimbo. Toto wa hera, marafiki wa mzee ambao wamekuwa wakitembea na yeye, kuna yule ambaye atasimama na mtoto wa marehemu amshike hivi mkono, awe mtu siku zijazo au la. Haleluya. Kwa nini Yesu alikuwa anauliza Petero swali akirudia? He knew that is only but a pretender. Haleluya. Auliranga, auliranga mwami wanje, auliranga, auliranga nesaya. Aye, aye, aya, auliranga, hey, auliranga mwami wanje, auliranga, hey, auliranga nesaya. Hey, auliranga. Alimuuliza akamwambia, kusema kweli Petero, do you really love me?
Kuna hadithi pale fulani, mzee alitaka kupima imani ya watoto wake. Mzee natsia mushichinjio, nachinga obuse bwe ing'ombe, narera munzu, nara hasi weshitanda. Na hiyo obuse ikaanza kukaa kidogo, nikafanya nini? Ikaanza kuharibika. Ikaanza kuharibika. Nibaanza khurera harufu imbi munzu. Mzee ataka kuprove, je, hawa watoto wote ni wangu? Hawa watoto wote wananipenda? Hawa watoto wote ukienda DNA watasema ni watoto wa Zablon Mrembe? First born akakuja kwa nyumba, akasikia harufu. Mzee ni unya. Akaambia bibi yake, "Inzu ni imbi, mulatsiayo." Oyo ni first born. Wobolanga mafwananga sa papa alinza. Second born akakuja, akaingia kwa nyumba ya mzee, akasikia na harufu sasa ndio imezidi. Akaenda akaambia bibi yake na watoto, "Hiyo nyumba notsiamo, mtapata corona, msiende huko." Oyo bolanga mbi hata kasama kashinga senje wanje. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Lakini kuna mmoja ambaye ako Nairobi, aliposikia kwamba nyumba ya mzee imeharibika, alikuja kwa nyumba ya baba yake, akaingia akaanza kufagia nyumba ya baba yake, akafagia. Alipofika bedroom, harufu ikazidi, akatoa mattress ya mzee akapeleka nje, akaona obuse buli hasi weshitanda. Inyanga mzee akabira omukunda. Inyanga seyo. Balia babolanga corona, batsie khumwali. Balia babolanga kuna nini, batsie khumachina. Yule ambaye sasa aliyoko kitanda akaangalia chini, alipewa penye kuna chemichemi, penye kuna uzao, kwa maana alikuwa na upendo kwa baba yake. Ewe urano, ewe, nengo bulayi. Umeshaipigia babako simu? Wamureba kwa mzee, how are you? Una upendo kweli? Musimu ya papa waseba zile da papa. Mana wamanya zile da baba anaitwa tu Zablon Lukandu Wabuti. Lakini wasema mbu problems within problems. Hiyo ni upendo? Ndio kwa maana Yesu akauliza kijana, "We kijana, do you really love me? If you love me, then do this and do this." Watoto wa marehemu ambao wamebaki, kama hamtapendana, mnadanganyana juu ya jua. It won't make sense. Ati unakula mkate kwako and your young brother ameshindwa kusoma na uko na pesa. Khubera mbu, lakini abasatsa khuli khutabu. Bolindanga mpaka mama abole ni, "Sumulipiyeko." Nashiri khubola mbu mulipiyeko. Aki! Aki! Hauwezi ukatenda mema. Hauwezi uka, eyo. Lakini wewe urakhose mbe, buna khufele mama akholola. Nokhupa isimu, omwoyo kwishire, "Mama, Bwana Yesu asifiwe. Mama, ndakhabira mbu olwala. Erume taxi nomba bodaboda?" Wenya khukasia wabene, ilhali kwenu kunawaka kunaiva. Ndugu yako anaoza, ndugu yako anaharibika, ndugu yako analia machozi, lakini hauwezi kusimama pamoja na yeye. Mungu akusaidie. Hallelujah. Do you really love your brother? Mushialo shino wenya mbu mundu akhuchame. Numikhale naye alala, you compare notes. Wangu ako America, is coming back in September. Owanje, mine is going to UK next year, August. Awo mulatsa. Kwa maana notes, if you compare notes, zinaingiana, mnachekeana. He? Mundu alabola mbu wanje ali America, no wanje akhatira imbako khwake mukhonyi. Look at this one. Look at this one. Peter aliuliza maswali. Akamuuliza maswali. Do you really love me? Kwa watu wote kweli unanipenda ama haunipendi?
Watoto wa marehemu msipopendana, adui ako mlangoni. Watoto wa marehemu msipopendana, huu mlango utafunga miaka nenda miaka rudi. Watoto wa marehemu msipopendana, wale wadogo hawatasoma. Watoto wa marehemu msipopendana, mtaanza kuuana wenyewe kwa wenyewe. Haleluya. Ne wata Mungu baba ne wateka bali ranga lala. Ewe fulukutia mpaka shibele wanangati. Wakwa balanga news reporter. Nejera hata sijatoa viatu wanzire. Mana sunitoe viatu kwanza ndio kusema mana. Watoto wa marehemu, hata mimi kwangu kwenye natoka, tusipopendana na ninafanya hii kazi bure. Hata ninapohubiri Injili, hata nitoke jeshi namna gani, nisipopenda familia yetu, ninajidanganya mwenyewe. Haleluya. Kuli kuluchendo. Kuli kuluchendo. Kuli kuluchendo. Bulamu buliyo. Obuheri buliyo. Obukosi buliyo. Haya, haya, twende, twende, twende. Lenye bula mundu akhupa makofi. Unless wenda akokoseka unyasinjia. Khakhurerano. Ubone ikalukasie. Twende. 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 Cheza. Cheza. Haya. Twende. Twende. Ay, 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 ay. Twende. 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 Katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu.
Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu? Tunapiga namba ya miguu ya moja. Weka mikono yako pamoja. Pigia Yesu makofi mazuri. Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu? Weka mikono pamoja, pigia Yesu makofi mazuri. Weka mikono pamoja, pigia Yesu makofi. Twende, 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 twende.
Asante. Asante.
Nafanya na TV Magharibi kwa sasa na sasa radio hapa Bungoma, na mimi pia ni naibu mwenyekiti wa chama cha wanahabari Kenya mzima KCA Western Branch, na pia mimi ndio nasimamia welfare ya Kakamega. Na kwa nafasi hiyo, mtumishi wa Mungu, uniruhusu, nataka nikosoe KCA ile ambayo inasimamia vyombo vya habari nchini, kwamba statement yake ya kusema kwamba wanahabari wakipatikana wakipeperusha shughuli ambazo zinaendelea, ambazo vijana wetu wanalalama kuhusiana na serikali, ati watafungiwa vyombo vya habari. Nataka nikiwa hapa kwa matanga ya mwenzetu ambaye ni mwanahabari veteran, ninasema kwamba Itakuwa kinyume na katiba ya Kenya ambayo inasema kwamba tuwe na uhuru wa vyombo vya habari. Na hivyo basi najua kwamba kama hakungekuwa na vyombo vya habari bungeni, watu wetu hawangejua kwamba kuna mswada ambao unakuja utafinya Wakenya. Na vyombo vya habari vikinyamazishwa, basi tujue kwamba tutarudi katika ile enzi ya giza ambapo watu walikuwa wakifinywa bila wao kujua. Wananchi, mtakubali? So tutasimama pamoja na tusimame na sheria ya nchi ya Kenya kwamba tuwe na uhuru wa vyombo vya habari ili kwamba tuendelee kuwapeperushia na kuondoa ama kuonyesha uozo katika familia ambao umekuwa ukiendelea na hata katika serikali zetu. Asanteni sana, baba wetu.
Wakaaji wote wa area hii, haswa sana wa Shibale B, muwe watu wa upendo. Mpende watoto wenyu, mzidi kuwaongelesha, mpendane kama majirani. Na kwa hapo nitawashukuru kwa sababu mmekuwa na upendo. Fred alipokuwa mgonjwa akiwa Eldoret, nilipata ujumbe kuwa mnataka kumshughulikia kidogo kwa sababu alikuwa memba wenyu wa welfare. Na ninataka kuwashukuru sana watu wa Shibale B kwa sababu hakika ile kidogo mlitoa, kuna kijana yake mmoja alitumiwa, na hiyo ilionyesha ishara ya upendo kwa Fred, na hakika mzee Fred alishukuru. So ningelipenda kuwaomba msiachane kama watu wa Shibale B. Kwa Namlungu sublocation, I'm happy to say Shibale B ni wale wenye wanaendelea na welfare vizuri na mmeshikana vilivyo. So msiachilie mambo ya welfare, tuzidi kusaidiana, tuzidi kuonyeshana upendo katika hali hizi ngumu ambazo zinatupata. Poleni. So nitawaomba, tunaelekea wakati wa upanzi msimu wa pili, msichoke, na hata kama uko na chakula usiuze chakula yote. Hakikisha umeacha chakula kwa familia. Mjitayarishe, mwanze kutengeza mashamba, mpande msimu wa pili tuweze kuwa na chakula. Kwa hayo mengi, mbarikiwe.
Weshama sha welfare ya Shibale B, nijano abantu bosi ba Shibale B bamanyire ndio embakilishinjia. Murio muno khwitsa khumanyire abetsa ba Fred Vikokwe shinga Padri David baliao, Mama Alice Mola, abantu baritaya abetsile khulira Fred nga bandu bali mukarimu. Murio muno khwitsa. Efwe shinga icommunity ya Shibale Welfare khwachanjilekho tsishilingi 6,000 tsya khwenyanga babana ba Fred banze okhurunga khusikuli omwana wakhuwulile mbo aliwo khulwo busomi. Murio muno abana ba Fred abashili khwinjila mushama esho mwitse khuba alala, khuba Fred nubelenje advisor weshama nakonile, mwakilishe hiyo chama.
Asante. Asante.
Asanteni sana watoto wa Fred aliyo anaweza ongoza kupokea huu msaada wa community akuje.
Pesa inatoka na welfare.
Uhakikishe ya kwamba mtoto analipiwa school fees.
Asante. Asante.
Okhubola na malayi.
Ni wewe mwenyewe Mungu uliyeumba ukaruhusu watu toke, mpendwa wetu. Oh Bwana.